Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea kujibisha maswali yenu inshallah. Suala linasema, kuna ndugu yangu alikufa Ramadhani ikienda kuisha na alikuwa mgonjwa kiasi ya kutoweza kufunga. Je, ni lazima tunlipie hilo deni la Ramadhani? Mgonjwa aliyeshindwa kufunga na ukamlemea huo ugonjwa kuendelea mpaka kifo chake akafa, basi si wajibu wake kukidhi wala kafara, na huu ni msimamo wa ammatul ulama, kwa sababu hii ni faradhi ambayo haikumkinika kuchenda yeye mwenyewe mpaka kufa ikapomoka. Lakini udhuru ukiondoka na ikimakinika, akimakinika kufunga, lakini asifunge kwa maana akapoa mpaka akafa, basi hapo ut'im anhu muddun min ta'am, atatolewa chakula mfuto mmoja ambao ni gramu 750 takriban, apewe maskini kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man mata wa alayhi siyamu, yoyote ambaye atakufa akiwa na deni ya saumu, falyut'am anhu makana kulli yawmin miskin, basi atolewe chakula pahala pa kila siku, apewe maskini. Ni hadithi aliyoipokea Ibn Majah. Wa hadha madhhabu akthar alulama, na haya ni madhehebu ya wengi wa wanavyoni. Pia kumesemwa yasumu anhu waliyuhu, wali wake atamfungia wale katika jamaa zake, na ni kauli ya Imamu Shafi kwa riwaya ya Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man mata wa alayhi siyamun, yoyote aliyekufa akiwa na deni la saumu, swama anhu waliyuhu, basi atamfungia ni walii wake. Na hii ni hadithi muttafaqun alayhi. Wakubwa katika ndugu zake watamlipia inshallah. Wasipoweza kulipa mfano, basi inshallah sadaka itakaotoka ama atatoka mtu kutaka kumlipia pia hilo laweza kubalika biidhnillahi alkarim. Na ikiwa ana watoto ni wadogo, kuna na ndugu ambao ni wakubwa, ndugu walipe, au kama ikiwezekana watoto mpaka watakapokuja kuwa wakubwa inshallah wakalijua hili ni deni la baba yao, pia inawezekana. Lakini ule walii ambaye uko tayari katika jamaa azikidhi deni kama hii. Ama huchangulishwa sitatu min Shawwal, ama kukidhi wa Ramadhani. Ikiwa una deni unachanguliza kulipa deni, lakini uko msimamo, ndugu zanguni, katika wanavyoni wanaosema kipindi cha saumu ya sita ni kipindi cha dhiki, kulipa deni ni wajibun muwassaun. Sasa unaweza kwa msimamo ya baadhi ya wanavyoni kufunga hii sita ili kuwa hii kipindi chake ambacho ni finyo, kisha ile deni unaweza kuilipa wakati wowote, lakini changuliza hiyo deni kisha sita, na liko la kuchanguliza sita kulingamana na ufinyo wa wakati wake, kwa sababu wakati wa kulipa deni ni muwassaun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, yafaa kulea panya? Tayib. Sharia yetu ya Kiislamu twahara imeleta amri ya kuuliwa panya popote wapachikanapo. Huwa kwa yale yanayopangika kwenye mnyama huu yanayopatikana kwenye ufisadi. Panya ni hasidi nno. Mfano ni uhasidi. Ambao tuambiwa kupigiwa mfano ya kwamba kwa panya ni hasidi sana, ana desturi ya kupenya penya la kufanya huo uhasidi. Sasa imetoka amri ya kumuua. Mfano ni uhasidi, mtu asipojikanya huwa nyuma amerudi kwa kufanana na panya. Mwenye mbio za kuzidi wala hana la kufanya ila ni kupenya penya kufanya la uhasidi. Kumetoka amri ya uliwe. Hadithi ya Aisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khamsun fawasiqu yuqtalna fil hilli wal haram, wanyama watano mafasiki huuliwa mtu ikiwa amevaa ihramu ama kama hakuvaa ihramu. Alfaratu, panya, walaqrabu, nange, walhudaya, na kipanga, Walghurabu, na ikurabu, kunguru, wengine humwicha hivyo. Walqalbu alaquru, na imbwa nkali, imbwa koko, hana manufaa yote, uketizie tu hululumia watu. Ni hadithi aliyopokea Bukhari namba 3314 na Muslim namba 1198. Abul Hasan Ibn al-Qisar asema hakika wameitwa mafasiki kwa kutoka kwao kwenye desturi ya wanyama wengine, kwa yale yanayopatikana kutokamana na madhara kwa wanyama hawa ambao huwezi kujihifadhi nayo. Haya yamesemwa na mwenye Muntaka Sharhul Muwatta volume ya pili safha 333. Na kwa haya yaliyochangulia kwa aliyeuliza swala hili, kumbakisha panya ni sawa iwe panya dume ama panya jike, ni kinyume na amri aliyoamrisha Mtume ya kuuliwa wanyama hawa, na ni kinyume kabisa na makusudio ya kuzitwahirisha nyumba na makhluki hawa wenye kudhuru na makhluki hawa wenye kuudhi. Na huwa ni jambo ovu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishe kuuliwa kwa panya, kisha sisi tuwale majumbani kwetu na tuwe tunawapa chakula na tunawahifadhi na tunatoa zawadi baadhi yetu kwa baadhi. Mtu akija ni mgeni wako kampa zawadi ya panya, ende akamlee. Fal khairu kulla alkhairi fi ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, khairi kila khairi iko kwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washarru kulla sharri fi ma'siyati, na shari kila shari ni katika kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na amechangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema waju'ila dhillatu wassagharu ala man khalafa amri, umejaliwa udhila, umefanywa udhila na unyonge uwe juu wa yule mwenye kukhalifu amri yangu. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad namba 5093, na ni hadithi iliyosahihishwa na Al-Albani katika Sahihul Jami. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suali lingine linasema, kwa hekima gani Mtume kuhusisha dua hii? Dua gani? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, an yuraddada fi lailatul qadri, katika Lailatul Qadri uwe waregelea sana dua hii. Ewe Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, wapenda msamaha, tusamehe sisi. Pana hikma gani? Mimi nakwambia hisi wewe, kama walivyotuambia ulama wetu, yale yalokusanywa maana yake wakati unapoomba dua hii, kwa namna ambavyo alafu huna msamaha hapo kuna afun fil abdani, msamaha katika wa miili, wa afun fil adyani, na msamaha katika dini, wa afun fid dayani, na msamaha kutoka kwa dayani, mlipaji ambaye ni Mungu. Aful abdani, msamaha wa miili ni msamaha gani? Shifauka min kulli dai, ni kupoa kwako na kila ugonjwa wakati unapoisoma dua hii. Wa aful adyani, msamaha wa kidini ni vipi? Tawfiquka fil khairi, ni kule kuwafikiwa kwako katika khairi, wal ibadati, na ibada, wa kulli amali al akhira, na kila amali ambazo za akhira, biidhnillahi alkarim. Tutaunganisha misamaha hii mitatu na faida hizi ambazo zimehusishwa kwenye Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, katika kunjibu ndugu yangu aliyeuliza. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.